Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Philip Omondi. Na Mahakama Kuu imeamuru kufungwa kwa akaunti za benki za gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kufuatia ama familia yake pamoja na watu wengine 10 kufuatia uchunguzi wa tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kuhusu tuhuma za ufisadi wa shilingi milioni 813 na umiliki wa utajiri usioelezeka. Akaunti hizo zitabaki zimefungwa hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Uamuzi umejiri siku moja tu baada ya majengo yake ya kibiashara kubomolewa karibu na uwanja wa michezo wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Catherine Imuraget na maelezo zaidi.
Mahakama ilitoa agizo hilo Alhamisi ikidai kuwa mali na akaunti hizo zitabaki kufungwa hadi kesi hiyo isikilizwe na kuamuliwa. Kesi hiyo itatajwa tena Februari 4 mwaka 2026 mbele ya Jaji Njuguna. Akaunti zilizofungwa zinahusisha kampuni kadhaa zilizosajiliwa kwa majina yanayodaiwa kuhusishwa na Gavana Kimani Wamatangi wa Kiambu, zikiwemo King Construction Company Limited, kampuni ya King Group, King Realtors Limited, Quick Fix Auto Garage Limited pamoja na Lab Plus Oil and Energy Company Limited ambazo zote zinadaiwa kuwa na akaunti katika benki ya Family. Hatua hii imeongeza shinikizo kwa gavana Wamatangi, ikizingatiwa kuwa siku moja tu kabla ya uamuzi wa mahakama, majengo ya kibiashara yanayodaiwa kumilikiwa naye yalibomolewa karibu na uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Hata hivyo, shirika la reli nchini Kenya Railways lilitetea ubomoaji huo likisema kuwa majengo hayo yalijengwa kwenye ardhi ya reli. Shirika hilo lilibainisha kuwa ubomoaji huo ni sehemu ya maandalizi ya miradi ya miundombinu inayolenga kuboresha usafiri kabla ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027. Kenya Railways inasema inapanga kujenga kituo kipya cha reli karibu na uwanja wa Nyayo pamoja na njia ya reli itakayounganisha kituo kikuu cha Nairobi, Nyayo, Kibera hadi uwanja wa Talanta City. Hata hivyo, wafanyabiashara wadogo wadogo walioathirika na ubomozi huo wameelezea masikitiko yao, wakisema ubomoaji huo umewaacha bila ajira na chanzo cha kipato.
Mimi nilikuwa nasikia uchungu sana. Hata mimi niko na watoto. Unaona mtu anaweza kuniangalia hivyo nafikiria mimi ni mzee, mimi ni mtoto. Mimi ni mzee. Hiyo ni siasa, lakini sasa usiweke siasa uharibu mali ya mtu.
Tukianza kuiba, polisi watafurahia kweli? Ama ni hao wa politician watafurahia? Ama tutaanza sasa kuandamana town tukidili na hao moja kwa moja?
Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Naam, Naomi Minyuka, mwanafunzi aliyepata alama 66 kwenye